Mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu kwenye sehemu ya 7, mwendelezo wa simulizi hii ya kijana Yamungu ambaye alikuwa akifanya kazi pale kwa bosi wake. Yamungu akiwa kwenye zoezi la kujitafuta kutoroka, alifanikiwa kumzimisha mlinzi pale getini, na hali ile ilikuwa sio ya kawaida sana kutokana na sehemu ile ilikuwa ni sehemu ya ulinzi. Sasa Yamungu, ulipataje sasa ile kemikali ya kumzimisha mlinzi?
Ya, unajua ile ilikuwepo kwa sababu mwanzo nafahamu ilipokuwa ni baada ya siku ambayo kuna kenge tu aliruka from nowhere akawa ameingia mle ndani.
Mm.
Kwa katika harakati za kuhangaika kumtoa alikuwa ameingia kwenye ule mtambo wa ile cable. Kwa pale tukawa tunahangaika kumtoa, ndo nakumbuka sister alikuwa ametoka na hiyo dawa.
Mm.
Akawa amepuliza sana muda wote, alikuwa ametuvalisha zile mask wakati tunahangaika kumtoa mle ndani. Kwa hiyo katika harakati za kujihami, mwisho siku ile kenge akawa ametoka mle kwa spidi. Kwa na mimi kwa haraka haraka nikasema sio rahisi kenge kusema kwamba atoke kwa sababu ya dawa ya mbu.
Mm.
Nikamdadisi ni kitu gani, ndo akaniambia hii ndo zile wanazimia watu hata kwenye magari.
Mm.
Kwa hiyo akaga ameiacha tu pale, ila nikaa naishi najua kwamba ipo pale.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikiishi nikijua iko pale, na ndo maana nikaa nimeenda kuichukua pale.
Mm. Mm.
Yes, nilipatia pale.
Mm. Na baada ya kumzimisha mlinzi sasa pale getini, yule dada sasa, hebu tuhadisie sasa jinsi ambavyo ulimtoa yule dada sasa mpaka mkafanikiwa zoezi la kutoroka sasa.
Ya, unajua yule mdada pale nilimtoa kibishi kibishi hivyo hivyo, lakini kama nimemuelekeza tu kwamba akimbie barabara ya lami, afuate tu barabara ya lami, kwamba mimi nitamfuata, nitamkuta tu, kwamba atakapofika barabara ya lami atembee mkono wa kushoto, mimi nitamkuta.
Mm. Mm.
Ndio maelekezo ambayo mimi nilimpa.
Mm.
Kwa hiyo dada alijitahidi mpaka kufika barabara ya lami, kwa sababu ilikuwa inaonekana hapakuwa mbali sana barabarani.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nilivyofanikiwa kutoka pale nikaa nakimbia, lakini unajua ile kukimbia kwa hofu, mwisho wa siku mtu unadondoka mara mbili mara tatu unainuka.
Mm. Mm.
Yaani ni sehemu sio kwamba una mtu unaweza ukajikwaa, lakini kile kiwewe, kwa sababu nilikuwa nawaza tu kwamba maybe hapa naweza nikapigwa bastola.
Mm.
Yani nikaa nawaza hivyo, ama kwa nini, yani nikaa nawaza kwamba mimi nitakufa kwa kifo gani.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nimefanikiwa kumkuta yule mdada, unajua nimemkuta ameshalia sana mpaka anatia huruma. Kwa hiyo tukawa tumefanikiwa kufika mpaka stendi.
Mm.
Kufika stendi pale watu ndo bado kwanza, yani ndo bado, yani hakuna watu wale.
Na ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa inakaribia kufika saa 10 usiku.
Mm.
Kwa watu ilikuwa bado kabisa. Kuulizia muda wa magari kuondoka wakaniambia ni mpaka saa 12 asubuhi.
Mm.
Kwa mwisho wa siku sikufichi, ile hali iliendelea kunitesa sana. Nikaa nawaza ule muda ambao tumeambiwa kwamba magari yataondoka, nikasema hii kitu hapana, itakuwa mtiti.
Mm. Mm.
Lakini nikamfuata pale konda, nikamuelekeza, tukakata tiketi. Baada ya kukata tiketi nikamwomba mimi naomba tukae ndani ya gari.
Mm.
Kwa hiyo dada alikuwa ni mtu wa kulia muda wote.
Mm. Mm.
Kutokana na situation jinsi tulivyokuwa nayo, watu walikuwa wanajua kwamba ni mke wangu.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia, kwani wewe vipi? Nikamwambia bwana huyu amepata msiba nyumbani, amefiwa na mama yake, kwa hiyo sisi tuko tunaondoka msibani.
Mm. Mm. Mm.
Ila tunahitaji kuwahi sana, sijajua kwamba mnatusaidiaje hata kwa namna yote ile. Kama kuna usafiri basi mtuelekeze, mtufaurishe.
Mm.
Akasema hapana, yani hapa magari yanaanza kuruhusiwa saa ngapi?
Mm.
Saa 12 kupita pale kwenye ile beacon.
Mm.
Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuwepo pale, lakini kila mtu aliyekuwa akitokezea akitaka nikimfananisha na yule sister, ina maana nilikuwa nipo kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu akili yote ilikuwa ipo kwenye
Mm. Mm. Na mlikuwa mnakata tiketi mnaelekea wapi?
sisi tulipokuwa tumeenda ilikuwa ni stendi ya magari ya kurudi jijini Mwanza.
Mm. Mm.
Kwa tukawa tupo tu ndani ya gari hivyo tuko wawili kwa, lakini akaja mwisho siku anapanda mmoja anaingia mwingine, lakini sikuwa na imani na kila anaingia, nilikuwa najua kabisa, kwa sababu nilichokuwa mimi nawaza ni ile bastola.
Mm.
Baada ya kuiona kabisa live ili ni affect sana, sijai kuona kile kitu live.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa hivyo ni mtu wa ni mimi mwenyewe nilijikuta tayari nikashindwa kujizuia, nikaanza kuwa na simanzi, mwisho siku nikaanza kulia kweli pale, nikawa nawaza kwamba hivi mimi nitakufa kweli kifo cha bunduki.
Mm.
Kwa mwisho wa siku Mungu akaja akasaidia, mpaka ulipofika muda wa saa 12 hakuna chochote kilichotokea pale.
Mm.
Gari mpaka inawaka bro, sikuamini.
Mm.
Yaani nilitamani basi hata na mimi basi nipe support gari hata itoke kwa muda ule pale ikimbie.
Ikimbie.
Kwa hiyo tukapata bahati, tumesafiri, tumefika mpaka jijini Mwanza.
Mm. Mm.
Mimi nafika jijini Mwanza, ujue kama nilivyokuambia mwanzoni, Mwanza nilipapita tu, nimefika, nikapokelewa, nikapelekwa hotelini.
Mm.
Kwa hiyo sijui Mwanza ikoje, sijui Nyegezi ikoje, nimeshukia tu pale stendi, kwa mimi nikapelekwa hotelini.
Mm.
Kwa hiyo sijui jiji la Mwanza likoje.
Mm.
Kwa hiyo tumerudi mpaka pale stendi, yule mdada ndo akaanza kuniambia, akaniambia sikia bro, mimi nilitoka hapa nikaenda kufanya Maisha kule sio kwamba kwetu kuna maisha magumu.
Mm.
Sisi kwetu tuna maisha mazuri tu, lakini ni ile tu kwamba sikutaka kutegemea maisha ya nyumbani.
Na yule dada alikuwa ni mtu wa mkoa gani? Mkoa gani?
Yule mdada pia ilikuwa kwao, ilikuwa ni nje ya, ni wilaya tena nyingine kutoka pale.
Mm. Yeye alikuwa ni pale pale Mwanza.
Yes. Ni Mwanza pale pale, lakini ni wilaya pia, unapanda tena gari, unaondoka tena sehemu nyingine. Kwa hiyo mdada akaniambia mimi nakuomba tuondoke nyumbani, kwa sababu kwanza utakuwa umewasurprise mpaka ndugu zangu kuona kwamba umenirudisha nyumbani.
Mm. Mm. Nyumbani.
Kwa mimi uwezekano wa wewe kupewa nauli kurudi mpaka kwenu upo.
Upo. Mm.
Nikamwambia hapana, hicho kitu hakiwezekani. Akanambia mimi naomba tuondoke nyumbani. Nikamwambia hapana. Sijajua kwa nini nilikuwa na roho ya kukataa, ila nilimwambia siwezi kuondoka. Nilichofanya niliongea na konda ambao alikuwa anaelekea huko baada ya kunielekeza magari ya kwenda kwao.
Mm.
Nimwambia bwana, huyu dada inatakiwa aondoke, mimi nibaki. Kwa vyote vile nikampa mazingira tu ya haraka haraka ya kumdanganya yule konda. Mwisho wa siku yule dada kweli ikabidi aondoke, lakini katika kuondoka yule dada sikufichi, ameondoka mpaka namuona kabisa mikono inaishia yuko analia sana yule sister.
Mm. Mm.
Kwa ile gari nimeiangalia mpaka inaishia, lakini mwisho wa siku gari ilipopotea kwenye macho yangu nikaanza kujuta, hapa Mwanza nimebaki nina nani?
Unaenda wapi?
Ninaenda wapi? Na kwa nini huyu kaniambia niende sehemu ambapo kuna hifadhi nimekataa? Hapa Mwanza naishije?
Mm.
Sijui hata mkoa wetu wa Kigoma uko upande gani, sijui chochote kile.
Na hujui ikifika jioni utalala wapi?
Yes.
Mhm.
Kwa muda huo nikaa nahangaika kwamba nianzie wapi.
Mm.
Kwa kuwa kwenye begi langu kuna mashine za kunyolea zikiwepo mbili ambazo nilikuwa nimezihifadhi tu kama ziada.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta kwamba nikasema ngoja nihangaike kufanyaje kuuza. Sikufichi bro, nadhani unajua kwamba mashine zinauzwa bei ghali sana hizi original, lakini sikufichi nimeuza kwa shilingi 16,000 mashine mbili.
Mm. Mm. Mm.
16,000, mmoja alitoa shilingi 8,000, mwingine akatoa shilingi 8,000. Yaani kitu ambacho sikuja kutegemea.
Mm.
Hapo nimeshazunguka sana kuanzia asubuhi. Kila mmoja akwambia hamna, kila mmoja hamna.
Mm. Mm.
Lakini baada ya hapo usiku kabisa, imefika usiku kama saa 5, nikaa sina mwelekeo, nawaza kwamba nilale tu stand ni kesho asubuhi nijue na pa kwenda ni wapi.
Mm. Mm.
Kwa ule wa mwisho niliyemuuzia mashine ndo nilimfuata nikamuelekeza. Alikuwa ni kama teja, lakini muda mwingine anakuwa yuko sawa, kama teja lakini muda mwingine yuko sawa. Kwa akaniambia basi sikilizia tu hapa bro. Japokuwa mimi nimeshampa, ndo akanipa story tu kidogo kwamba unajua mimi nishampa story na nini, nishamkaribisha mtu akaja akawa na mwanamke wake nyumbani wakazinguana akamuua, nikapata kesi.
Mm.
Mwisho wa siku mimi nikatoroka nyumbani, kwa nashindwa tena kutoa msaada kwa mtu yoyote.
Mm.
Kaambia bro, hamna, kila mtu ana matatizo yake.
Mm.
Yule jamaa akanipokea, tukavuka pale, kuna sehemu ambayo ni maarufu sana pale Nyegezi, mtu yote anayejua Mwanza. Hiyo sehemu walivunjaga mpaka msikiti.
Mm. Mm.
Kuna pango kubwa ambalo ukiwa pale stand unaliona liko kwa juu kule. Kwenye lile jiwe mimi pale sikufichi nimeishi kama miezi miwili.
Mm. Ulikuwa unalala usiku.
Ni ndani ya lile jiwe kuna pango ambalo linaingia ndani. Ndipo alipokuwa anaishi hao mateja.
Mm.
Kwa yule ndo akanikari ni ya kupumzika usiku.
Kwa ilikuwa ni makazi yao ya kuja kupumzika.
Kwa yule ndo akanipokea akanipeleka pale, lakini nikaona kwa kuwa na uwezo wa kulala hapa kwa sababu ni ndani ya jiwe kabisa.
Mm. Mm.
Yes, mnaingia kule.
Mm. Mm.
Kwa nimekaa pale, nimefosiwa sana kuvuta bangi, kutumia unga, kufanya hivi, lakini huwezi kuamini yule bro mpaka kesho namuomba Mungu hata siku aje anikutanishe naye kwa sababu sikumbuki yuko wapi.
Mm. Mm.
Ila amejitahidi pamoja na kuwa alikuwa ni mlevi na kashaathirika na madawa, hakukubali kuniona mimi naingia kwenye madawa ya kulevya.
Mm. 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 Mm.
Alikataa akasema mwacheni. Hata nilikuwa nikifosiwa usiku nalishwa kwa nguvu, alikataa.
Mm. Anakataa, anakutetea.
Kwa yule pale ndo aliyenipaga akili ya kwenda kanisani kwa mara ya kwanza. Sasa nidadisi akaniambia wewe si Mkristo? Akaniambia yes.
Mm.
Akaniambia pale juu kuna kanisa, kulikuwa kuna kanisa la Anglikana liko karibu na kanisa la Sabato pale Nyegezi, karibu na California pale.
Mm.
Mwisho wa siku akanisindikiza mpaka tunauona mlango wa kanisa.
Mm.
Akaniambia basi unaweza ukaenda pale kanisani ukajaribu kuelekeza situation, mimi narudi nyumbani. Nikamwambia poa. Alikuwa yuko razi ashinde njaa mimi nile, sikufichi.
Mm.
Muda wote alikuwa anahangaika kwa ajili yangu.
Mm.
Kwa mwisho wa siku nikaenda kanisani pale, nimeabudu. Mwisho wa siku baada ya ibada mimi nimemfuata mwenyekiti wa kwaya pale, nikama nimemuelekeza.
Mm.
Bahati nzuri nikamkuta ni mtu pia wa kwetu.
Mm.
Akalipokea vizuri ndo akalipeleka kwa shemasi wa pale pia. Mwisho wa siku ile swala likazidi kufikishwa zaidi. Kwa hiyo lilivyofika kwa mchungaji mkubwa pale ndo akanidadishi, kwani anakaa wapi huyo kijana?
Mm.
Akasema tunasikia anaishi pale, mbona kitu ambacho kama kinatushtusha, anawezaje kuishi na wale watu?
Mm.
Kwa hiyo wakanitoa pale wakanipeleka sehemu nikala kwanza chakula.
Mm.
Kwa katika ile sintofahamu mwisho wa siku ndo wakaniambia basi sawa, utakuwa unakuja kwenye mazoezi kwa sababu umesema umeshajielezea wewe unaweza hata kuimba kwaya na nini, tutaangalia tunakusaidiaje.
Mm. Na baada ya kutoroka sasa, Kuweza kupata taarifa labda za nyuma kama bosi wako aliendelea kukufuatilia job kwa wapi?
Kiukweli kwa muda huo sikufichi, yani nilikuwa kwenye mawazo mengi, kila kitu nilikuwa nakiwaza kwa wakati huo.
Tuishie hapo. Mtazamaji wa CMB Bright TV, tunaishia sehemu ambapo Yamungu aliweza kupokelewa na waumini wa kanisani na wakawa katika hali ya mahojiano ili kuweza kumfahamu vizuri. Hii ilikuwa kwenye sehemu ya 7. Usikose sehemu ya 8, mwendelezo wa simulizi hii juu ya maisha ya Mungu. Ni mengi magumu na mazito ambayo ameweza kuyapitia. Hii ni CMB Bright TV. Kipindi ni The True Narration. Endelea kuifuatilia CMB Bright TV. Asante.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.